Wengi wameuza mali zao kwa sababu ya magonjwa ambayo imepata wananchi wakiwa hospitalini. Na huu umesema kwamba ili mwananchi wa kawaida aweze kupata nafuu, angalau ile 500 itoke pale alipe 300. Sisi ni nani tukatae mwito wako? Kama kunguni huwezi ua na umetupatia kifaa ya kuua ng'ombe, mbona tukatae ng'ombe? Sisi tunakuomba hata hiyo 300 ndio tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo wale wamepeleka kesi kotini, tunaomba waondoe. Ya tukasema endelea kudili na hawa watu wanaitwa jaji corrupt, watoke katika serikali, watoke katika idara ya mahakama, tuweze kuwa na njia imenyoroka. Asante Bwana Rais, na tuko nyuma yako.
Sasa mheshimiwa, hujajibu swali yangu.
Nyinyi sisi tulikuwa natoka.
Swali yangu hujajibu, mheshimiwa. Hata saa hii unajua hiyo NHIF yenye unasema kwa serikali ya Ruto hiyo kitu haifanyi kazi. Kwa serikali ya Ruto hiyo, hao watu wenye unaona hapa wanakutetea wako na mdomo yako. Umewafundisha venye unaongeaga mbele ya watu, ndio wanakuja kusema hapa. Hakuna ukweli hapo kabisa. Saa hii hata unasikia airport mzima stima inapotea. Ulisikia wapi wakati wa Uhuru? Wanapitisha vitu saa huko, wanafikiri sisi ni wajinga hapa. We tutengenezee Kenya, Mr. President, fanya kazi. Usipofanya kazi, mimi miaka 5 unaenda nyumbani, upende usipende.
Mimi kile ambacho nataka kusema ni ya kwamba hii serikali ni serikali yenye haina mwelekeo. Kitu cha kwanza, hii affordable houses, pesa zenye tunakatwa zinaingia kwa ofisi gani ama kwa kaunti gani? NSSF iko na mahali penye pesa zinaingia na unapewa namba yako. NHIF uko nayo, hata ukifa utaweza enda kudai. Wakati tuliambiwa after 7 years utaweza enda udai pesa yako, utaenda wapi kudai? Na hizo pesa zikikatwa zinawekwa kwa kaunti gani? Kama ni kwa PAYE, kama ni kwa taxi, situambiwe ni taxi. Nyumba zenye tunaambiwa zinajengwa, tukaambiwa Njenga nyumba zinajengwa. Ni nani amewahi ona nyumba ikijengwa hapa Njenga? Hii kitu tunaambiwa ya kwamba mambo ya health care, tukiangalia Magufuli wakati mke wake aligonjeka, alipelekwa just a general hospital akatibiwa huko, akasema lazima atibiwe huko kama mtu yeyote. Lakini hapa Kenya hata mke wa MCA hawezi kupelekwa general hospital afanye nini? Atibiwe. That is why pesa za NHIF zinakuliwa, na hata that is why hata madawa hospitali haifanyi nini? Haiko. Uko na kadi unakatwa pesa, ukienda kule unaambiwa hii dawa hii haiko. Enda next, kuna chemist iko kwa hiyo hospitali ka unaenda kununua huko, na pesa umefanya nini? Umekatwa. Sasa hivi hata ukigonjeka ukienda hospitali, hiyo kadi yenyewe haifanyi nini? Haifanyi kazi, na pesa end month zimekatwa. Hizo pesa zilienda wapi?
Zimeibiwa.
Na kadi kwa nini haifanyi kazi? Kumaanisha zile pesa zimenyakuliwa, zimeingia kwa mfuko. Baada ya miezi miwili mitatu ndio ianze kufanya nini? Ianze kufanya kazi. Kwa hivyo tusidanganywe. Pesa zenye tulikuwa tunakatwa eti ni za house levy, hakuna kitu kama hicho. Wangetengeneza ofisi yenye imejisimamia, tujue pesa zetu ziko mahala fulani. Kama utakufa utaenda kudai wapi? Who's your next of kin? Kama umecontribute hizi pesa kwa miaka 5, ataweza kudai, ataenda kudai nani? Kwa hivyo sisi Wakenya si wajinga, watu walienda shule, watu wameelimika. Kwa hivyo serikali ipange mambo yake vizuri. Kama haikupanga, tafadhali rudi kwa meza, uchukue viongozi vizuri, uanze kulisavo ndio ufanye maendeleo yako. Pasipo hivyo, miaka 5 tunakungojea papo hapa.